Sina mashaka na mipango ambayo nimeelezwa hapa, na chini ya usimamizi wa safu ya wilaya, chama wilaya, serikali wilaya, lakini chini ya usimamizi wa mkoa, kwa maana ya chama na serikali, naamini haya yote yanaweza kutekelezeka. Lakini ili tufanikiwe haya, lazima tushajihishane kwenye uandikishaji namba 1. Uandikishaji unapokuja, lazima tuhakikishe sote, kila ambaye anastahiki kuandikishwa anakwenda kujiandikisha. Lakini ikifika ule wakati wa kupiga kura, maana unaweza ukaandikisha lakini pia baadaye kwenye kupiga kura usiende. Ikifika wakati wa kupiga kura, kila mmoja hakikisha mama ndani ya nyumba unashirikiana na baba na watoto wote wanaostahiki wanakwenda kupiga kura mapema sana. Lazima twende tukakitetee chama chetu, na utetezi wake ni sote kujitokeza kwenda kupiga kura. Nikiwa mlezi, na nataka niseme hapa, sitakubali kulea mtu ambaye anavunja katiba ya Chama cha Mapinduzi. Sitakubali kumlea mtu ambaye hafuati miongozo ya viongozi wetu. Maana kupitisha sasa hivi unataka ubunge, maana yake ni kumhujumu Aweso. Na Aweso sio mbunge wa kujitegemea, ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi ambaye amechaguliwa kwa kura nyingi. CCM oye! Madiwani wetu waliopo ndio madiwani halali ambao wanatakiwa kufanya kazi, tuwape mashirikiano. Ukianza kujipitisha pitisha unataka udiwani, hapana, utaharibia madiwani waliopo na sio wao, utakihujumu Chama cha Mapinduzi. Na sisi tuko tayari tukukose wewe mmoja, lakini chama kiwe salama.
Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia zaidi ya bilioni 245. Hivi tuseme nini ndugu zangu? Hii ni haki zaidi ya haki. Sisi kazi iliyofanyika Pangani hatuna cha kusema. Tunachotaka kusema kwamba tuna deni. Unapopewa mkopo manake unatakiwa ulipe na riba. Tutalipa riba ya kula za kutosha kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na chama chetu Chama cha Mapinduzi.
Bilioni 36 zimeenda kwenye miradi mbalimbali, miradi ya afya, miradi ya elimu, ujenzi wa barabara, miradi ya umeme kama ulivyosikia, maji na kadhalika. Ni jana tu Mheshimiwa mgeni rasmi nimetoka kukagua mradi wa miji 28 ambao tumeanza utekelezaji, na Muheza ikiwa ni miongoni mwa miji inayokwenda kufaidika na mradi ule, na peke yetu tukiwa tunapata jumla ya shilingi bilioni 40 na mradi ukihudumia jumla ya kilomita 17.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Pangani kwenye jambo la uchaguzi tumejipanga vizuri sana. Piga makofi. Tumejipanga vizuri katika nyanja zote, nyanja za anga, nyanja za nchi kavu na nyanja za baharini. Kwa hiyo kila wanapotokea tunao, wakinyanyuka tunazamisha, kazi inaendelea.